Na tukipoteza ile kiti ya Marava ni sababu ya Farouk Kibet. Na wewe unaona wewe ni mtu mkubwa, badala ya kuambia wachana hii kampeni. Mtoe Farouk sio mwanasiasa, ni ile tu pesa anapata kwako mingi kwa serikali, anaenda kupea pesa. Iwezi fanya mtu afule. Ati yeye anajua achui siasa. Spoilers. Murkomen hata akienda kutafuta kura hakuna mtu anapenda Murkomen, nakwambia ukweli. Huyu Cheruiyot kakichana unakuweka kutoka Kericho. Mtu kama hii wachana nao. Mimi ndio napendwa na watu wengine. Nikienda everywhere watu wanasangilia Kasmo. Mimi ndio nafaa kukutafutia kura. Nimekuwa Kisumu nikaenda Bondo, ninapendwa kama pesa. Vimtoto kama hivi tukisimama kwa mkutano, hakuna, nobody recognize them. Na wabunge wengi hata magavana wanaenda nyumbani sababu ni wakora, wengi ni waizi. So think twice. Kama unataka re-election yako, toa Farouk Kibet kwa siasa. Achui siasa ni spoiler. Murkomen achui kitu. Maybe huko kwenu, lakini hata kwenu hawampendi. Akina unakwapea mahelikopta siku hizi watu wanafurahi na mahelikopta mingi. Kila pahali pesa imetoka wapi? Wale wengine wakatoa vitu kama hiyo ndio inaharibu. Niko hapa kukutetea. Hakuna mtu anakutetea Mr. President kama mimi. Hakuna Kenya mzima. Kila mtu hata wanasiasa wananyamaza. Na ikifika ikikaribia uchaguzi wengi watatoroka wewe. Kila mtu atajitafutia. Unajua wako kwa pesa biashara. Enda pole pole. Stephen Kalonzo Musyoka, enda pole pole. Uwezi ukakuwa president. Hata masemeji yangu, unajua mimi nimeoa Makueni, wanasema Muikamba. Mukamba Wakikuyu wanasema sio mtu mnaweza iba naye. Ana siri. Ni ngumu sana Wakikuyu hata kama Gachagua atamwendozi. That one means nothing. Muikamba ni ngumu sana Wakikuyu hawajaitikia hiyo. Ati watapigia Kalonzo Musyoka. Hapana. Wakikuyu walikuwa wanataka Matiang'i. Mimi nimeoa bibi yangu Wamboi, tunajua siri vile iko. Wakikuyu wote walikuwa wanataka Matiang'i wote. Lakini sio Kalonzo. Lakini sababu Gachagua wa shares Mbeche, tunamuita Mbeche, Mbeche. Mbeche, Mbeche anajua huyu ni mtu weak, anamwambia amupee 50% ya serikali iende kwa kabila moja. Ai! Lakini tumekosea wapi? Ilianza kutunyeshea wapi? Ati anamwambia sasa nitakupea hii, nitakufanya hivi ukuwe president, lakini serikali yote unipee 50%. Kwani Gachagua achali wa Kenya wengine jameni? Jesus, mwatani yako show. Ai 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 ai. Kazimo baby, Kazimo. Hizi kazi. Nimeongea ukweli. Mshare hii kitu na mseme Kasmo Choy amekataa hii maneno. Mimi Kasmo nikiwa ng'ambo, mimi ndio nimetafutia rais kura. Watu walikuwa wanakuja ng'ambo, tunakutana huko DC, tunakutana kwa hoteli, Ritz Carlton Hotel, nalala 3 days. Tunaunda serikali tukiwa na kina Duale, Musalia Mudavadi, Ababu Namwamba, Anne Waiguru, tukiwa na watu wengi, huyu Murkomen, Kimani Ichung'wah, tukikaa meza moja. Hivyo ndio tulitafuta hii serikali. Mimi ndio nilikuwa naongea, wanauliza Cosma ameongea nini kutoka Amerika, sababu Matiang'i ungeongea vibaya ungeshikwa. Mimi ndio nilikuwa naongea, kila mtu anaweka TV jioni, Cosma ameongea nini. Mimi ndio nimetafutia huyu rais kura. Vimtoto kama Farouk Kibet saa hii hakuwa anasikika. Faruku anatake advantage sababu ni rafiki ya president. Ni PA yake. Unaweza fikiria alitafuta nini? Hakuwa anasikika, hakuona mtu alijua Farouk. Mtu alikuwa anajulikana ni mimi Kassim Choi. Saa hii watu wanajipika kifua na hawajui Tesano Vomo Gusii Kassim Choi ndiye ametafuta hii serikali. Mimi mwenyewe ndio nimetafutia rais hii serikali. Enda pole pole, mutio mutio, ngora ngora, alinga alinga. Hata huyu Murkomen anajua. Lakini wengine wakipewa nafasi wako na malingo, kiburi, hata masimu za watu hawachukui sababu wako wa serikali. Ukiona hata Duale akiuliza maswali maneno ya ministry anasema I've been in this parliament for 20, so what? Malingo tupu, vitu kama hiyo. Murkomen mwenyewe achukui simu za watu. Ministry ya Interior Inakuanga na pesa mingi, yeye anakula peke yake. Huyu Murkomen ni mchoyo, na nimesema mara mingi hatoshi. Tuache ukabila. President Ruto, toa Murkomen. Kama unataka nchi ikue vizuri, weka hata huyu Matiang'i. Matiang'i haendi pahali, unaona amekataliwa pande ile ingine, akutengenezee, akulindie nchi, sababu hii ukabila mingi ndio hiyo. Na Mr. President, nataka kusema hivi, tukienda uchaguzi, ndugu yangu Nyamuto, kama nataka kuaddress kwa Kenya ndio wajue, mkiwa na Rigathi Gachagua mkalichukua serikali yote, ma PS yote ni kwa Kikuyu na Wakalenjin, ma CEOs 82%, not 82%, 80 of them parastatals, ma CEOs including NSSF yote yote hii ya power nini kila pahali ni kwa Kale. Alafu 75%, not percent, 75 CEOs wa maparastatal ya Kenya ni kwa Kikuyu. So two tribes. Saa hii kama unataka hii kura Nyamuto, kama nakwambia kama ndugu yako, futa kwa watu wengine, ma CEOs reduce, wacha kwa Kikuyu kidogo na kwa Kale kidogo, weka kabila ingine, ndio ukienda kutafuta kura watu wanaona ni kweli. Appointments zingine sikicha, wacha kuweka kwa Kale saa hii. Hata Uhuru hakuweka, alikuja kuweka second term. Weka kabila ingine, wachana na maneno ya Kale. Ukiweka wanasako wanasema huyu ni Cherotich, huyo anaitwa Ruto, huyo anaitwa Ngeno. Vitu kama hiyo ni kutumia common sense. Saa hii tunatafuta second term. Na nimesema mara mingi, vimtoto kama Faruku, na tukipoteza ile kiti ya Marava ni sababu ya Faruku Kibet. Na wewe unaona wewe ni mtu mkubwa, badala ya kuambia wachana hii kampeni. Mtoe Faruku, sio mwanasiasa, ni ile tu pesa anapata kwako mingi kwa serikali, anaenda kupea pesa. Iwezi fanya mtu afure ati yeye anachua achui siasa. Spoilers. Murkomen hata akienda kutafuta kura hakuna mtu anapenda Murkomen, nakwambia ukweli. Huyu Cheruiyot kakichana unakuweka kutoka Kericho, mtu kama hii wachana nao. Mimi ndio napendwa na watu wengine. Nikienda everywhere watu wanasangilia Kasmo. Mimi ndio nafaa kukutafutia kura. Nimekuwa Kisumu nikaenda Bondo, ninapendwa kama pesa. Vimtoto kama hivi tukisimama kwa mkutano, hakuna, nobody recognize them. Na wabunge wengi hata magavana wanaenda nyumbani sababu ni wakora, wengi ni waizi. So think twice. Kama unataka re-election yako, toa Farouk Kibet kwa siasa, achui siasa ni spoiler. Murkomen achui kitu. Maybe huko kwenu, lakini hata kwenu hawampendi. Akina unakwapea mahelikopta siku hizi watu wanafurahi na mahelikopta mingi. Kila pahali pesa imetoka wapi? Wale wengine wakatoa vitu kama hiyo ndio inaharibu. Niko hapa kukutetea. Hakuna mtu anakutetea Mr. President kama mimi. Hakuna Kenya mzima. Kila mtu hata wanasiasa wananyamaza. Na ikifika ikikaribia uchaguzi wengi watatoroka wewe. Kila mtu atajitafutia. Unajua wako kwa pesa biashara. Nakwambia kama mzee. Mr. President, tumezaa watoto same age. Ni ile wangu wamesoma zaidi. Ni kweli, tuongee ukweli, mseme ukweli kama kawaida. Kazimo baby, Kazimo. Easy kazi. Yaani I'm injecting ukweli ya mambo. 2027 nilikuwa nimesema Raila ndiye alikuwa candidate Spaf hayuko. Alafu baadaye na president yeye akasema exactly. Na nimesema mara nyingine, nasema sababu hata mbeleni nikiongea kitu naongea watu wanaona Cosmo makes sense. That's it. Hakuna mwenye kutoa president, president atapata yake 10, alafu Kindiki naye atapata yake 10. Hiyo ni ukweli ya mambo. The 6th president Professor AKK, meaning Abraham Kithure Kindiki. Ndio hiyo. Na running mate yake, deputy president yake atakuwa ni PS Omoro Mcharuo. Aye Kasmo Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Dani dani mpaka imeshare hii kitu, kila mtu apate information. Msemo kweli kama kawaida. Thank you. God bless Kenya. God bless our President Bele Samoei Ruto. God bless our incoming the sixth president of Kenya, my best friend ever. Tunapendana kufa na kupona.